Habari wapenzi wasikizaji na watazamaji wa channel yetu pendwa. Leo tunaenda kujifunza au tunaenda kupitia tufahamu mambo ya muhimu ya kufanya mwanzoni mwa mwaka. Kila mwaka unapoanza kuna mambo muhimu sana ni lazima uyafanye. Ukishindwa kuyafanya hayo mambo, basi unaweza ukaenda ukaishi mwaka mzima ukiwa una vitu, ukiwa una miss. Na kuna baadhi hata ya mafanikio yako katika mwaka huo husika unaweza yasiende vile ambavyo unatarajia au yangetarajiwa yawe, kutokana na umeshindwa mwanzoni wa mwaka kuweka mambo yako vizuri. Kwa hiyo naenda kupitisha katika mambo yote ambayo muhimu ambayo unaweza ukayafanya mwanzoni mwa mwaka ambayo inaweza kukusaidia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, nusu mwaka, robo tatu mwaka hadi mwaka unaenda kuisha. Sasa hivi tunamshukuru Mungu tumeanza mwaka 2024, si haba. Mwaka jana huenda ulikuwa na miaka 24, mwaka una miaka 25, mwaka jana ulikuwa na miaka 40, leo umeongeza mwaka huu unaokuja unakuwa na miaka 41. Lakini usijivunie tu kwamba una miaka 41, una miaka 50, 60, 20 ngapi. Cha kujivunia zaidi nadhani ni mafanikio ambayo utaweza kuyapata, na mafanikio haya utayapata endapo utaanza vizuri mwaka wako. Sasa nakupitia kwenye mambo 10 ambayo yataweza kusaidia katika mwaka wa 2024 ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa mtu ambaye wa character, mtu ambaye hata unategemea wewe mwenyewe, unajitegemea wewe mwenyewe, unategemewa na familia, jamii na taifa kwa ujumla. Mambo hayo ya kufanya ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kufanya tafakuri. Kufanya tafakuri ni kitu kizuri sana. Unafanya tafakuri kwa yale yote ambayo umepitia mwaka uliopita. Huenda ulipanga mipango yako mingi mwaka uliopita. Sasa unafanya tafakuri ujue kwamba katika mipango yote ambayo umeipanga, mipango ipi ambayo imefanikiwa na ipi haikufanikiwa. Je, ulipitia changamoto zipi? Na katika changamoto ambazo umepitia, je, unafanya tafakuri yako. Tafakuri itakusaidia kufahamu kwenye hizo changamoto ufanye nini ili uweze kuepukana na hizo changamoto ambazo umepitia. Kwa mfano, wewe mfanyabiashara, labda ulikuwa upate wateja wa kutosha, labda changamoto yako labda ni jinsi ya kuzungumza vizuri na wateja. Sasa ufanye nini? Pata skills za kuweza kuongea vizuri na wateja, kuweza kuattract wateja wengi katika biashara yako. Unaona, labda ulipata changamoto kwenye afya, ulikuwa unaugua mara kwa mara, labda kwenye tafakuri yako inaweza labda tafakuri yako ikakusaidia wewe ukafahamu kwamba mimi nilikuwa sizingatii kanuni za afya na kadhalika. Unaona, sijasema kwamba wote ambao wanaugua mara kwa mara hawazingatii kanuni za afya. Kuna wale wengine ambao wanazingatia kanuni za afya, lakini na kuna wale wengine ambao hawazingatii kanuni za afya. Mimi nazungumzia kwa wale ambao hawazingatii kanuni za afya. Inawezekana mtu una magonjwa, labda magonjwa sickle cell, magonjwa ya kurithi yapo kwenye damu. Unaona, ni changamoto na ni vigumu sana haya magonjwa kuweza kuepuka kwa sababu magonjwa ambayo ni ya kurithi. Lakini imagine mtu ambaye anaugua kolera mara kwa mara. Unaona, haya ni magonjwa ambayo, hii ni ugonjwa ambao unahusiana zaidi na mambo ya usafi. Unaona, sasa hicho ni kitu cha kwanza cha muhimu kabisa cha kufanya. Fanya tafakuri. Fanya tafakuri mipango ambayo umeipanga, kwa asilimia ngapi umeweza kufanikiwa kufikia yale malengo ambayo umeyapanga kwa mwaka 2023. Sasa ukishafanya tafakuri hiyo itakusababishia wewe kuweza kuja na mpango mzuri sana kwa ajili ya mwaka 2024. Na hiyo inatupeleka kwenye pointi yetu ya pili, inaitwa mipango. Panga mipango mizuri. Hiyo ni kitu cha pili cha kufanya kwa mwaka unapoanza mwaka 2024. Panga mipango mizuri. Panga mipango mizuri kwa maisha yako binafsi na maisha ya wazi. Maisha yako binafsi yamaanisha kwenye mahusiano yako. Kuna watu ambao watu wako karibu ambao unahusiana nao. Kwa ni vyema ukapanga mipango ya maisha yako binafsi. Una mchumba, una mke, una mtoto, una baba, una mama, una rafiki wa karibu, una ndugu wa karibu.
Panga mipango mizuri ya kuboresha mahusiano yenu. Inawezekana wakati mwingine mahusiano mengine yamekuwa yanasuasua na changamoto kwenye familia, kwenye ndoa yako. Una changamoto wewe na mwanao, hamna maelewano mazuri wewe na ndugu zako, unaona. Hakikisha unapanga mipango ya kuhakikisha kwamba unaboresha hayo mahusiano yako ulionayo. Unaona? Mahusiano yako yale ya karibu, hakikisha kwamba yale ambayo yanakaribia kufa basi hakikisha unayafufua. Yale ambayo yamefufuka hakikisha kwamba unayakeep, unayatunza. Unaona? Yale ambayo yanasuasua hakikisha kwamba unayaboresha. Unaona? Lakini vile vile hakikisha kwamba maisha yako vile vile ya wazi. Fanya mipango vizuri katika maisha yako ya wazi, yawe pia ya mafanikio. Unaona? Maisha yako ya wazi inamaanisha kazi yako unayofanya, unaona, mahusiano yako na majirani zako, unaona, coworkers wenzako na kadhalika. Unaona, mahusiano yako ya wazi. Wewe labda ni kiongozi, pale wale watu ambao unaongoza unahusiana nao kivipi? Panga mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba hata wale ambao unawaongoza basi unahusiana nao vizuri. Hiyo itakusaidia sana kwa sababu unapofaulu katika mahusiano basi utafaulu katika mambo mengine yote. Kwanza ufaulu katika mahusiano yako binafsi, mahusiano yako yale personal, yale binafsi, kwenye ndoa, kwenye familia. Ukifaulu pale basi itakurahisishia wewe ufaulu hata katika mahusiano yako mengine. Kama hauna stress za ndoa, hata kazini basi itakupunguzia stress. Hata kazini unaweza ukaperform vizuri, hata kazini utakuwa unawajibika vizuri, utakuwa unawahi kazini, unaona. Lakini kama una mahusiano yako binafsi, mahusiano wewe na mke wako, wewe na familia yako si mazuri, hata inaweza kukuathiri hata kazini kule ukawa una underperform. Kwa hakikisha kwamba hilo unaishughulikia, unaona. Na ukiwa na mipango mizuri basi itakusababishia wewe hata maono yako ulionayo uweze kuya revise, uweze kuyarejea, unaona. Na hii inatupeleka kwenye point yetu ya tatu inayosema kwamba urejea maono yako au rejelea maono yako. Umekuwa na maono mengi sana kwa mwaka 2023, vitu ambavyo naweza nikavitimiza, unaona, au naweza nikaviachieve. Kwa mfano, ulikuwa na ndoto za kujenga nyumba, maono ya kujenga nyumba kwa mwaka huo, ulikuwa na maono ya kuongeza elimu, ulikuwa na maono ya kwenda nje ya nchi, ulikuwa na maono ya kusoma short course, ulikuwa na maono ya kufungua biashara. Lakini katika maono yote yale kuna maono kadhaa ambayo haujaweza kufanikiwa. Sasa haya ni maono ambayo ndio ambayo ni vyema ukayarejea. Je, nina maono ya kulima shamba. Je, haya maono niende nayo au niyaache? Haya maono au niyaboreshe, nilime shamba labda eka 3. Je, niongeze iwe eka 5 au nibakie hapo hapo? Kwa unarejea maono yako. Na kuna maono mengine automatically yatakuwa umeona kwamba hauna haja nayo tena, unaweza pia ukaachana nayo na yale uliokuwa nayo ukayaboresha. Na kufanya hivyo itakusaidia wewe kwenda na mwaka huu unaokuja na maono mengine mazuri kabisa yaliyoboreshwa. Unaona? Usiseme kwamba yale maono ambayo haukuweza kuyatimiza mwaka jana basi uendelee nayo hayo hayo. Unaweza kuendelea nayo hayo hayo, lakini kwa namna ambayo umeyaboresha na kuyapitia vizuri, ili yakusaidie kwa mwaka huu unaoanza. Isiwe tu kama mwaka jana uliandika maono mengi lakini ukatimiza machache. Ni vyema ukawa na maono machache ukayatimiza yote. Kuwa na maono ambayo yatakuwa effective kwako. Unaona? Na ili uweze kutimiza maono ni lazima uwe na ratiba nzuri, na ratiba nzuri ya kuweza kuyaendea maono yako. Na inatupeleka kwenye point yetu ya nne inayosema kwamba weka ratiba mpya. Unakuwa na maono sawa ya kupata kazi, lakini wewe una ratiba ya kuomba kazi. Hujajiwekea ratiba vizuri kwamba nikiamka nifanye nini, nifanye nini, au niongeze skills zangu kwenye kazi, kwenye taaluma nilionayo. Unaona, ukiwa na ratiba nzuri, ratiba mpya, ratiba iliyoboreshwa itakusaidia kuendea maono yako. Kwa mfano, Ratiba ya kuwahi kuamka itakusaidia kuwahi kazini. Ratiba ya kusalimia ndugu jamaa na marafiki itakusaidia wewe kuweka mahusiano mazuri na ndugu jamaa na marafiki zako. Unaona? Ratiba ya kuhakikisha kwamba unasoma vitabu itakuongeza maarifa. Unaona? Kuweka ratiba yako, ratiba mpya kwa mwaka huu mpya, tunapoanza mwaka mpya huu, weka ratiba mpya nayo itakusaidia katika kutimiza maono yako. Unaona? Na kitu kingine ni kusoma vitabu vya mafanikio katika kada unayotumikia. Unaona? Ni vyema ukasoma vitabu mbalimbali na majarida mbalimbali. Kwa mfano ni mhasibu, soma vitabu vya mafanikio kwenye swala lako la uhasibu. Unaona? Kwenye kazi yako ya uhasibu. Wewe ni mwalimu, soma vitabu vinavyokuelekeza jinsi ya kufanikiwa ukiwa mwalimu. Unaona? Vitabu vinavyokupatia skills mbalimbali kwenye kazi yako ya walimu. Usiishie tu hapo kwamba mimi ni mwalimu, yani unafanya tu like business as usual. Hapana. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba kazi yako utakayoifanya mwaka 2014 iwe ni kazi bora, iwe ni kazi ambayo very outstanding. Na ndio maana tunasisitizwa kuhakikisha kwamba tunajiboresha. Ukisoma vitabu vitakuboresha, utapata maarifa zaidi. Tofauti yako na yule ambaye hasomi ni kwamba wewe utakuwa na maarifa mengi kuliko yule, na hata ikitokea opportunity ni wewe utakaweza kufaidika na opportunity kuliko yule ambaye hana maarifa ya kutosha. Jambo la sita ni kuachana na mizigo. Kuna mizigo mingi katika maisha ambayo unapoibeba inakupunguzia kasi yako ya kusonga mbele haraka kimaisha. Unaona, ukiachana na hiyo mizigo utasonga mbele haraka kimaisha. Wakati mwingine hata maendeleo yako unakuta kwamba hayaendi kwa kasi ile ambayo unatarajiwa au unatarajia uende nayo, kwa sababu umebeba mizigo mingi sana ambayo inakufanya ukwame na kupunguzia kasi ya maendeleo. Kuna mizigo mbalimbali kama watu, marafiki ambao hawafai kwenye maisha yako, marafiki ambao wanategemea sana kwako kuchota kuliko kuweka. Yaani wewe unafanyika kwao kama chuma ulete. Unaona, mawazo unawashauri wewe, fedha unawapa wewe. Yaani, na ni watu ambao huenda sometimes mnafanya kazi moja, mna elimu moja, mnapata kipato sawa sawa, lakini bado ni watu ambao wa kunyonya nguvu, mawazo, fikra, fedha na kadhalika. Hawa watu ni watu mzigo wa kuachana nao ili uweze kusonga mbele kwa urahisi zaidi na uweze kufanikiwa, ufikie vile viwango ambavyo unatakiwa wewe ufikie ya maendeleo. Achana na hiyo mizigo. Unaona, kuna mizigo mingine ni pamoja na vitu. Kuna vitu vingine ambavyo hutakiwe kuwa navyo. Kuna baadhi ya vitu hutakiwi kuwa navyo. Kuna baadhi ya vitu unavimiliki hutakiwi kuwa navyo, vingine ni vya kugawa. Kuna baadhi ya nguo inabidi wawagawie watu wengine. Kuna baadhi ya mali inabidi wagawie watu wengine. Gawa. Unapowagaia watu wengine ndipo ambapo unapojitengenezea wewe mazingira ya kupata vitu vingine vipya zaidi. Unaona, kitu kingine ni hata mipango. Kuna baadhi ya mipango hutakiwi kuwa nayo, ni mizigo kwako. Unaona, una mipango ambayo kwa kweli sawa ni mizuri, inaonekana ni mizuri, lakini kwa level unafikia haikufai. Unaona, inatupeleka katika pointi yetu ya saba ya kwamba kutana na mentor wako, mwalimu wako, kiongozi wako, mtu ambaye anakupa direction ya maisha yako. Unaona, hakikisha unakuwa na mentor. Unaona, unakuwa na mentor wako. Unaona, kila mtu ni vyema akawa na mentor wake. Unaona, kutana na mentor wako, akupe mawili matatu, akwambie mwaka huu fanya hivi, fanya hivi, yani akuonyeshe njia, anakuonyesha njia, anakupa ujasiri, anakupa hata kujiamini fulani kuliko kama mwenyewe. Unaona, yani yule anakuwa kama mzazi wako kwenye profession ulionayo, mtu ambaye anakulea na kukuza. Unaona, hakikisha unakuwa naye huyo mtu ili akupe direction nzuri. Yani ukutana naye, sio kwamba atakwambia kila kitu unatakiwa kufanya, lakini atakuonyesha Onyesha njia bora ya kupita. Unaona, kwa sababu anakuwa amepitia mengi, amepitia changamoto nyingi, anajua ukifanya hivi utafeli, ukifanya hivi utafaulu. Yeye atakuwa msaada mkubwa sana kwako. Unaona, pia kuwa na mpango wa kuboresha afya yako. Yaani haya yote ambayo nimesema uyafanye, itakuwa ni changamoto kuweza kuyafanya kama una afya mbovu. Fanya mpango wa kuboresha afya yako. Unaona, afya ni ya akili na kimwili. Kimwili hakikisha kwamba unakuwa na mpango basi ya kufanya check up mara kwa mara. Unaona, unakuwa na mpango wa kufanya check up mara kwa mara kama nilivyosema, unakuwa na mpango wa kula vizuri, kupumzika, unaona, na kufanya mazoezi na kadhalika. Yaani hakikisha kwamba unakuwa na mpango mzuri wa kuboresha afya yako. Hakikisha kwamba ukiwa na afya bora ndio unapoweza kuperform vizuri kwenye kazi yako, mahusiano yako pia yatakuwa ni mazuri na watu wako wa karibu ukiwa na afya bora. Lakini ukiwa na afya mgogoro, basi itakuwa ni changamoto. Na vile vile afya ya akili. Afya ya akili kuhakikisha kwamba akili yako basi, yaani kwamba usiruhusu mabaya yale yatawale akili yako. Kuhakikisha kwamba usipende kujichanganya na watu ambao wanakuharibu wewe kiakili. Kila wakati tu, kila unachokifanya wanakicriticize, ni watu ambao wanakupotezea confidence. Kuzungukwa na watu ambao wataboresha afya yako ya akili. Alafu kitu kingine, kataa kuwa katika mazingira yanayokufanya wewe uwe mnyonge. Unaona? Kwa hivyo kuwa na mipango kiujumla, kuwa na mipango ya kufanya wewe afya yako ya akili iwe bora na kuimarika siku hadi siku. Unaona? Na utaweza kuwa na afya ya akili kama basi utakuwa na mtu wa kusamehe, ya kujisamehe mwenyewe na kusamehe watu wengine. Unaona? Hii inatupeleka kwenye pointi yetu ya 9 inayosema kusamehe, jisamehe na samehe wengine. Unapo jisamehe wewe mwenyewe na kusamehe wengine, ndipo ambapo unapokaribisha opportunity kubwa ya kufanikiwa na kuendelea katika maisha yako. Kuna watu wengine hawajisamehe wao, wanasema mwaka 2023 nilifanya kosa hili, hili na hili. Nilikuwa na opportunity nyingi sana lakini sikuzitumia vizuri. Yaani badala sasa ya kufocus na mambo mapya, wewe unaanza kujilaumu. Nilijilaumu nilifanya hivi, nilijilaumu nilikuwa mlevi sana, nilitumia fedha ovyo, ndio maana nimefilisika. Niliuza mali zangu zote nikaenda kutumia na nikaenda kufanyia umalaya, hela zote zimeisha, sasa hivi nahangaika. Yaani unaanza kujilaumu baada ya kufikiria kwamba sawa yale yametokea, nijisamee nianze upya. Wewe hujisamee, kila wakati ni kujilaumu. Ukiwa unaongea na watu unajilaumu hivi na hivi, unajilaumu. Ulishika hela vibaya, labda ulikuwa kwenye panto na ikadondoka kwenye baharini, unaona, au ulikuwa kwenye boti ikadondoka kwenye mto au kwenye ziwa, basi unajilaumu, ile hela nimeidondosha, nilikuwa ni mzembe. Kila wakati utajilaumu, mwisho lini? Jisamehe. Na unapojisamehe unakaribisha opportunity nyingi kwamba sawa, nilidondosha fedha, nilipoteza mali, nilifanya mambo kadha wa kadha. Huenda ulikuwa unavuta sana bangi, unaumwa sasa TB. Usiishie kujilaumu tu kwamba ninaumwa TB. Unapojisamehe unatengeneza opportunity ya wewe kutafuta nafasi nyingine ya kupata healing, ya kupata uponyaji. Unaumwa sawa TB, jisamehe, nenda kwenye kituo cha afya, pata tiba. Tena tiba ya TB sasa hivi ni bure. Ndani ya muda mchache utapona, utaendelea na majukumu yako mengine. Sawa, ulitumia hela vibaya, ulikuwa mlevi, umefilisika, lakini bado una afya njema. Afya njema ni mtaji. Fanya hivi, anza tena harakati zako za kutafuta hela, kwa sababu kile ulichopitia imekuwa ni funzo. Hakikisha ile inakuwa ni funzo, usirudie tena. Tutapanga mpango wako vizuri, pata hela zako vizuri, tunza vizuri na utafanikiwa. Na naamini wewe unaweza ukafanikiwa kuliko yule ambaye hakupitia hayo makosa. Unajua unapopitia makosa ndio unapojifunza, lakini usipende kupitia makosa kila wakati. Ni vyema hata ukajifunza kwa makosa wengine. Unaona, umepitia hiyo kosa, jisamehe, endelea. Na unapojisamehe pia utakuwa na uwezo hata kusamehe wengine. Watu ambao hawajisamehi, unashangaa hata wanasema, anaanza kulaumu wengine. Unaona, baba hakunisomesha ndio maana sijafani mimi maskini, mama hakunisomesha ndio maana mimi maskini, mume wangu kafanya hivi ndio maana mimi hivi, mwanangu aniheshimu ndio maana, yani lawama, lawama, lawama. Sasa ukishasamehe na watu wengine, mwanao kuheshimu. Unapomsamehe yeye ndo unapojipa muda wa kufikiria kwamba nifanye nini ili aweze kuwa ananiheshimu huyu mtoto wangu, huyu mke wangu, sawa, sio mwaminifu, nifanye nini ili aweze kuwa mwaminifu? Unaona, sina amani katika maisha yangu, nifanye nini ili kuweze kuwa na amani? Kwa unapojisamehe mwenyewe, unaposamehe na watu wengine, unaweka moyo wako katika hali ya utulivu, kwa sababu unapokuwa hujasamehe unakuwa na hasira na stress. Hasira na stress zinafanya hata vile vishipa vyako vya mwilini unavifanyisha kazi kupita kawaida, na inaweza ikasababisha hata baadhi ya mishipa hata ya fahamu ikapasuka, na ikipasuka unaweza wewe ukapata magonjwa kama ya kiharusi, ukaparalyze au ukapata magonjwa ya moyo na kadhalika. Kwa kusamehe na kujisamehe na kusamehe wengine itakupa wewe afya bora, itakuepusha wewe na maradhi na itakufanya uweze kuongeza uwezo wako wa kufikiri na hata afya yako ya akili inakuwa ni njema kabisa. Kwa ni vyema kusamehe kuliko kutokusamehe na kuanza kujisamehe wewe mwenyewe yale ambayo umeyafanya. Na 10 na mwisho, lakini sio la mwisho kwa umuhimu, nipata muda wa kutosha kupumzika. Hakikisha kwamba baada ya kufanya yote basi unapata muda wa kutosha kupumzika. Hakikisha kwamba unapata muda wa kutosha kupumzika. Unapopumzika ndipo ambapo unaruhusu mwili wako relax, uwe na afya njema na hata uweze kuwa na uwezo mkubwa hata wa kufikiri. Unajua afya zetu sisi za mwili na akili pia zinachangiwa na mtu ukiwa unapumzika, sio unajioverwork. Unaona? Kwa hakikisha unafanya hivyo. Na mimi hapo utakuwa umefahamu mambo muhimu ya kufanya mwanzoni wa mwaka. Unaona? Utakuwa umefahamu hayo mambo ambayo unatakiwa ufanye mwanzoni mwa mwaka. Mwaka huu wa 2024, mwaka ambao ukianza vizuri basi utamaliza vizuri. Unaona? Hakikisha unaanza vizuri, endelea vizuri ili uweze kumaliza vizuri. Mipango yako ulionayo hakikisha kwamba unaweza unaitimiza. Na kwa yote hayo niliyosema itakuwa hayana umuhimu kama hautamtanguliza Mungu, hautaanza kwa sala na maombi. Mtangulize Mungu wa kila kitu. Sio mwaka mpya unaanza unakesha baa, unakesha na wanawake, unafanya madhambi ya kila aina. Anza kwa kumshukuru Mungu, anza kwa unyenyekevu. Una fedha za kutosha kuliko kukanywa mipombe ukapoteza hela yako. Nenda kituo cha watoto yatima, peleka zawadi, inakuwa ni sadaka nzuri. Nenda kwa wasiojiweza, nenda mahospitalini. Kuna watu wengine wanahitaji tu kusaidiwa hata 50,000 aponye ugonjwa wake. Nenda ulipia hata watu wengine bili mahospitalini, walipie watu kodi ya nyumba. Saidia watu, hata lisha watu pale nyumbani kwako. Nunua mchele hata robo kilo, nusu kilo, pelekea familia mbalimbali. Unaona, utakuwa umefanya kitu muhimu sana, kizuri sana ambacho kitakuongeza thawabu na Mwenyezi Mungu. Na ukitengeneza mahusiano yako na Muumba au Mwenyezi Mungu, ndipo ambapo mambo yote haya yanafanikiwa. Anza na Mungu, toa sadaka yako. Sio lazima upeleke sadaka kwenye nyumba ya ibada, lakini unaweza ukapeleka sadaka yako kwa mtu mmoja mmoja mwenye uhitaji, ambacho pia ni kitu muhimu kabisa. Asante sana kwa kunisikiliza. Naamini mwaka huu utaanza vizuri. Anza na Mungu wako, anza na Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu mkuu, na utafanikiwa. Asante sana. Lakini naamini kuna mambo mengine ambayo unafahamu wewe ni muhimu kuanza nayo katika mwaka huu. Naomba uiandike kwenye comment hapo ili tuweze kujifunza pamoja na kuweza kufaidiana kwa maana ya kuelimishana zaidi. Asante sana. Bye bye. Mwaka huu na kutakia wewe mwaka wako wa baraka, mafanikio na neema. Asante sana.